Mpenzi mtazamaji, karibu kwa uchambuzi wa lesoni juma hili, ikiwa ni katika somo la 10 na mada ambayo tutakuwa tukiangazia katika juma hili ni waume na wake pamoja msalabani, ikiwa ni katika wiki ya Agosti 26 hadi Septemba 1. Na kama ilivyo ada, kabla ya kuanza tupate ombi. Mtakatifu Muumba, tunakuja mbele zako tukiwa na wingi wa shukrani kwa vile umeweza kutuhifadhi mpaka wiki hii, na wakati huu ambao tunaenda kuichambua lesoni, tunaomba ukaweza kuwa pamoja na sisi tangia sasa hadi tamati. Yale ambayo tutayasoma katika siku ya leo yawe yanatokana na Roho wako Mtakatifu. Ni katika jina la Yesu tunaomba hata na kuamini, amina. Fungu la kukariri linapatikana katika kitabu ni cha Waefeso 5:25 hadi 27, na inasema, enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa, akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno, apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa. Kwa hivyo tunaweza kuangazia katika kifungu hiki cha kukariri kusudi la Mungu ambalo ni kulileta kanisa pamoja, kanisa ambalo halitakuwa na mawaa. Na kwa hivyo katika juma hili tutaweza kuangalia kwa kina, mapana na marefu, japo kwa muhtasari, vile ambavyo mahusiano ya mke na mwanaume yameweza kulinganishwa na mahusiano kati ya Kristo na kanisa. Katika Waefeso 5:1-21 hadi 33, Paulo anajenga juu ya wazo la utii wa waumini kila mmoja kwa mwenzake. Kisha anatoa ushauri kwa wake na waume wa Kristo na anamalizia kwa kutoa mafundisho kwa wote. Katika ushauri huu, wanafunzi wa Biblia leo wanaweza kumsikia Kristo aliyefufuka akizungumzia mahusiano yetu. Tuna nafasi ya kufanya hivyo tunapoelewa Waefeso 5:21 hadi Waefeso 6:9 kama jinsi ya Paulo ya kutimiza mada kuu ya waraka huu, umoja lakini kwa ajili ya nyumba ya Kikristo, huku akitoa ukosoaji mkubwa wa miundo ya kijamii yenye kasoro ya utu wa zamani. Pia anaadhimisha uumbaji wa utu upya uliofungamanishwa ndani ya jamii pana ya wanadamu na miundo yake yenye kasoro. Kutoka ndani ya miundo hii, waumini wanadhihirisha kwamba mamlaka mpya, Roho Mtakatifu na maadili mapya yaliyofuata mtindo wa Kristo yamefunguliwa, yanayoelekeza katika utimilifu wa mwisho wa mpango wa Mungu kwa watu wake na ulimwengu. Siku ya Jumapili ni ushauri kwa wake wa Kikristo, na hata kabla ya kufika hapa inatupasa tuweze kutambua kuwa ndoa ni kitu ambacho kimebarikiwa, na ikumbukwe kuwa ndoa ni taasisi iliyoanzishwa Edeni. Kusudi la Mungu kwa wanadamu ili kudumisha mahusiano yao, mwanadamu alifanywa kwa mfano wa Mungu. Mungu ni upendo, na kwa hivyo kwa kumtazama Mungu tunapaswa kubadilishwa kama yeye. Tunajua Mungu aliweza kumfanya binadamu kwa mfano wake. Kwa hivyo binadamu yeyote anafaa kuakisi tabia ya Yesu Kristo ambayo ni upendo. Hivyo basi sumaku ambayo inaweza kushikanisha mahusiano ya ndoa kati ya mwanamke na mwanaume ni kuwa na upendo ambao umekita mizizi ndani ya Yesu. Kwa tutaweza kuangalia ushauri kwa wake wa Kikristo. Na jambo la kwanza ambalo tunaweza kuliona hapa ni Paulo anaanza na kifungu kiini ambacho ni Waefeso 5:21 akiunganisha Waefeso 5:1 hadi 20 na Waefeso 5:22 hadi 33, ambapo anawashauri washiriki wa kanisa kuonyesha utii wao kwa wao. Waumini wanapaswa kufanywa hivyo katika kicho cha Kristo. Mara ya kwanza kati ya mara kadhaa, Paulo anatambulisha uhusiano na Kristo kama ulio muhimu na wenye maana zaidi kwa waumini. Tutaenda kusoma katika kitabu ni cha Efeso 5:21 ambayo inasema hali mnyenyekee katika kicho cha Kristo. Kwa hivyo tunaona kuna ile hali ya kunyenyekea, lakini kunyenyekea kunatokana na kuwa tunamjua Mungu, kuwa tunamwogopa Mungu. Na kumwogopa Mungu haisemi kuwa ni ile hofu ambayo tunamuona, ni kufanya matakwa yake yaliyo mema na kuacha ambayo ni maovu.
21 inasema, enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Kwa hivyo tunaona ushauri ambao unatolewa hapa ni kwa wanawake kuweza kumtii waume zao, na utii huu ambao tunajua binadamu yote anafaa kuwa na utii kuja kwa Yesu Kristo, kwa sababu pale ambapo dhambi inaingia Edeni ni mwanadamu alikosa kumtii Mungu. Kwa hivyo tunapokuwa na mahusiano mazuri na Mungu ambaye ndiyo kichwa, tunaweza kuwa na mahusiano mazuri baina ya sisi wenyewe kwa wenyewe kama wanandoa ama katika ndoa. Kama kumtii Bwana wetu, kwa maana mume ni kichwa cha mkewe kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Katika Wakolosai na Waefeso, Kristo na Kristo pekee anatambulishwa kama kichwa cha kanisa ambalo ni mwili wake. Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Kwa mfano, mume ni kichwa cha mkewe, huku uaminifu wa kanisa kwa Kristo ukitumika kama kielelezo cha uaminifu wa mke kwa mume wake. Kifungu hiki kinatazamia ndoa yenye upendo inayojali na sio yenye mafarakano. Fungu hili lisifasiriwe kuruhusu aina yoyote ya unyanyasaji wa nyumbani. Kwa hivyo tunajua Yesu hanyanyasi kanisa. Kwa hivyo na pia sisi tukiakisi tabia yake hatutawanyanyasa wake zetu, kwa sababu tutakuwa tumejengwa, misingi yetu itakuwa imejengwa katika neno la Mungu ambaye ni kichwa cha kanisa. Siku ya Jumatatu ni kanisa kama bibi harusi wa Kristo, na itakuwa katika sehemu ya kwanza. Na tukiangalia katika uhusiano na kanisa kama bibi harusi, Kristo ni bwana harusi wa kiungu ambaye jambo la kwanza alilipenda kanisa kama bibi harusi. Jambo la pili, anajitoa kama mahari. Na katika muktadha wa taratibu za harusi za kale, bwana harusi angemnunua bibi harusi kwa mahari ambayo kwa kawaida ilikuwa kiasi kikubwa cha pesa na vitu vya thamani kikubwa sana kiasi kwamba uchumi wake. Na katika kufanyika mwili na msalabani anajitoa mwenyewe kama mahari. Kwa hivyo Yesu msalabani anajitoa kama mahari, anajitoa kama kafara. Anamwosha bibi harusi wake, na maandalizi ya bibi harusi yalikuwa sehemu muhimu ya sikukuu za harusi ya kale. Kama ilivyo leo, wasindikizaji wa kike na wa maharusi na jamaa wa kike wa bibi harusi ndio waliomtayarisha kwa ajili ya sherehe. Hata hivyo, Paulo anamwazia bwana harusi wa kiungu anamtayarisha bibi harusi wake kwa ajili ya harusi. Ni yeye ndiye anayemtakasa kwa kumsafisha kwa maji, mfano unaorejelea ubatizo. Na jambo la nne, ananena neno la ahadi. Utakaso huu unafanywa kwa neno likielekeza katika neno la ahadi ambalo bwana harusi wa kiungu anamzungumzia na bibi harusi wake, yamkini katika muktadha wa sherehe ya uchumba. Jambo la tano na la mwisho ni anamtayarisha na kumpamba bibi harusi. Bibi harusi anapotolewa kwa bwana harusi wake anaonekana mrembo sana, akionekana katika fahari isiyo na dosari. Kristo sio tu anamsafisha bibi harusi, anamuandaa na kumpamba. Hivyo basi anakuwa bila mawaa yoyote na anaweza kuwa amekamilika ndani ya Yesu Kristo, kwa sababu yeye ndio mtakasaji. Tutaweza kusoma katika kitabu ambacho ni cha tutasoma katika kitabu ambacho ni cha Wakorintho wa pili, sura yake ni ya 11, aya ni ya kwanza hadi 4. Laiti mungelichukuliana nami katika upumbavu wangu kidogo, naam muchukuliane nami, maana nawaonea wivu, wivu wa Mungu, kwa kuwa niliwaposea mume mmoja ili nimlete Kristo bikira safi. Lakini nachelea kama yule joka alivyomdanganya Hawa kwa hila yake, asije akawaharibu fikira zenu, mkauacha unyofu na usafi kwa Kristo. Maana yeye ajaye akihubiri Yesu mwingine ambaye sisi hatukumhubiri, au mkipokea roho nyingine msioipokea, au injili nyingine msioikubali, mnatenda vema kuvumiliana naye. Kwa hivyo tunaona katika kusudi la Mungu Edeni, Mungu aliweza kumfanya mwanamke mmoja na mwanaume mmoja, na hawa wawili walipokuja pamoja katika ndoa, Hawakupaswa kuwa na wake wengine ama zaidi ya moja katika ndoa. Nakumbuka tumeweza kusema utii ni jambo muhimu ama ni kigezo muhimu ambacho kinaweza kufanya wanandoa kuwa pamoja. Paulo anapomwelezea Kristo akijiletea kanisa kwake, anadokeza juu ya gwaride hili kubwa na wakati wa kukabidhiwa kwa bibi harusi. Kwa kufanya hivyo, anatoa picha yenye kusisimua ya kurudi kwa Kristo kama sherehe ya harusi ya wakati ujao, wakati uchumba wa muda mrefu kati ya Kristo na kanisa lake utakapotimilika na harusi kuadhimishwa. Upendo unapaswa kushamiri manyumbani. Upendo usiwe mwisho wa mwezi tu, pale ambapo pengine mwanamume anakuja ama amelipwa, ndio pale unapata familia nyingi zinaimba panapo pendo. Na katika Waefeso 5:25 hadi 27, Paulo ameeleza kwa kina mfano mkuu wa upendo, upendo wa Kristo kwa kanisa, akitoa kielelezo tofauti kabisa kwa waume kuliko ule wa kawaida. Hasa kabla ya kutoa hoja mpya, anaelekeza tena kwenye huo mfano mkuu, akiwataka waume wa Kikristo kuitika vivyo hivyo kama Yesu ambaye alijitoa mwenyewe kwa ajili ya bibi harusi wake, kanisa la kuhudumu kila hitaji lake. Paulo anawapa changamoto waume wa Kristo waache mazoea ya kawaida ya wakati wao na kutafuta kuufikia upendo unaojali mno wa Kristo. Unaona aina tamu zaidi ya mbingu ni nyuma ambayo Roho wa Bwana husimamia. Mapenzi ya Mungu yakitimizwa, mume na mke wataheshimiana na kusitawisha upendo. Fungua kutumia ushauri wa Paulo kwa wake na waume ni kuona nukuu yake ya Mwanzo 2:24 katika Waefeso 5:31 kama kilele chake. Anapotafakari kisa cha uumbaji katika Mwanzo, Paulo anafikiria mahitaji ya makanisa ya Kikristo na ustawi wa uhusiano wa familia ndani yao. Anasikia katika Mwanzo 2:24 ujumbe unaotoa. Kumbuka kwamba kwa kuchagua Mwanzo 2:24, Paulo anachagua kauli kuhusu ndoa iliyotolewa kabla ya anguko na kuitumia kwa uhusiano kati ya waume wake na wa Kikristo katika ulimwengu wetu dhahiri na baada ya anguko. Katika muktadha huu, ndoa ya Kikristo inainuliwa kwa kulinganisha na uhusiano kati ya Kristo na kanisa. Kwa kuongezea, kwa kufikiria uhusiano wa kanisa na Kristo kwa mtazamo wa ndoa inayojali ya Kikristo, waumini wanapata uwazi mpya kuhusu uhusiano wao na pamoja na Kristo. Tumefikia tamati mwa uchambuzi wa lesoni juma hili. Tupate ombi. Mtakatifu Muumba, tunakuja mbele zako tukiwa na wingi wa shukurani kwa yale ambao tumeweza kujifunza katika juma hili. Tunaomba tukaweza kuyafanyia kazi, na ni katika jina la Yesu tunaomba hata na kuamini. Amina.